Jembe, tumeshuhudia Mtanzania Clement Walid Mzize amefanikiwa kushinda kiatu cha goli bora barani Afrika. Goli ambalo alifunga kwenye mashindano ya CAF Champions League dhidi ya TP Mazembe katika uwanja wa Benjamin Mkapa, amefanikiwa kushinda. Ni kijana wako, umekuwa ukimshauri, umekuwa ukimuelekeza namna nini anatakiwa kufanya. Unaamini goli hili linaenda kufungua mlango mwingine baada ya ile purukushani nyingi hapa, mara kutakiwa huku, mara kubakishwa Yanga kufanya nini? Goli hili linaenda kufungua mlango mwingine kwenye mpira wa Clement Mzize kimashindano zaidi.
Kufungua, mimi naona Mzize kama mambo yameshafunguka na nafikiri itakuwa ni sehemu ya mwendelezo, lakini kabla sianza kumzungumzia Mzize nikukumbushe tulikuwa tunazungumza kwamba hili linakwenda kuwa moja ya boli bora kwenye michuano ya CAF, na hatukuwa na uhakika kama ndio litateuliwa, lakini ilikuwa inaonekana ni sehemu ya kubadilisha vitu vingi sana kwa Watanzania. Kwanza kupata mchezaji wa Kitanzania amefunga bao kwenye mechi kubwa ya Champions League kwa confidence ile, kwa decision ile, kuna mambo mengi ndani ya lile bao, lakini ni bao ambalo sio linamfungua Mzize tu, ni bao ambalo linawafungua vijana wengi sana wa Kitanzania kwamba ukiwa Mtanzania pia inawezekana. Lakini mimi kwangu nilikuwa naona kama bao la Mzize na tuzo yake linatutoa kifungoni kwenye ile kuamini kwamba Tanzania hatuwezi kuwa na strikers bora, kwa sababu moja ya tatizo kubwa la Afrika especially kwenye nchi ambazo ziko chini ya ukanda wa jangwa la Sahara ni kuwa na mastriker bora. Wenzetu Egypt, Morocco, Algeria, kutokana na connection yao karibu na Ufaransa, Ureno, Italia, sijui Uturuki, Spain, kidogo wenzetu wanakuwa na tofauti kwa sababu kunakuwa kuna mafunzo tofauti, malezi tofauti. Lakini leo Tanzania inakuwa ina striker kama Mzize kwa sababu hata kitendo cha timu kama Esperance kutoa dola milioni 1 kutaka kumsajili yeye, maanake ni over 2 billion, halikuwa jambo dogo, na lile ni jibu kwamba hata wao walimuona ni mtu ambaye anafaa. Sasa ni deni kwa Mzize, ni lazima awe mchezaji ambaye anatamani kufanya vizuri zaidi atakaporejea kwa ajili ya baadaye tena, lakini kwa ajili ya Watanzania wengine kama nilivyokuambia, inakuwa kama sehemu ya hamasa.
Jembe, Mayele amekuwa mchezaji bora wa Afrika ndani, amewahi kupita Young Africans. Clement Mzize amefunga bao bora Afrika, amepita Young Africans. Neno lako kwa Young Africans kwenye vipindi hivi ambavyo wachezaji wao ambao wamewahi kupita kwenye mikono yao wameachieve vitu vikubwa barani Afrika?
Unajua mfano wakati Mayele akiwa kwa mkopo Yanga, alikuwa mchezaji ambaye si anajulikana sana, na kama unaona klabu yake mpaka ilikubali kumtoa kwa mkopo, ilikuwa inaonekana si mchezaji mkubwa ambaye wanamtegemea sana. Walikuwepo wengine wanaonekana ndio wanategemewa zaidi ya Mayele, lakini alivyokuja Yanga hapa ndio amepata platform, imeonyesha ukubwa wake kwa maana ya kupewa nafasi na kuaminiwa na Yanga. Kwa hiyo Yanga naanza kuwapongeza kupitia Mayele, lakini unaona mrithi ambaye amekuja kuwa mrithi sahihi wa Mayele ni Mzize. Maana yake tunawapongeza pia Yanga kwa kutafuta au kupata au kuwa na mrithi ambaye ameonekana kuja kuwa tishio Afrika, kwa sababu kwa sasa a top striker wa Afrika ni Fiston Mayele, hiyo haina tena ubishi. Lakini tuzo hawa wanapata tuzo mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunawapongeza Yanga na nafikiri kama nilivyokuambia ni sehemu ya inspiration kwamba kwa wachezaji wa kigeni wataweza kupitia Mayele, kwamba ukienda Yanga ukafanya vizuri, wakikupa nafasi utafanya vizuri zaidi. Lakini kwa wachezaji wazawa ni kupitia Mzize, na wenyewe wanaona hiyo ikiwa inawezekana. Lakini tutakuwa wachoyo wa fadhila kama tutaacha kumpongeza dada yetu Yasmin Razaki, kwa sababu mimi mara ya kwanza nilijua jina Clement Mzize, na ninaamini ikiwa labda asilimia 90 au zaidi ya 90 ya mashabiki wa mpira wa Yanga walijui, nilisikia kwa yule dada. Kama nilivyowahi kuhadisia mwanzo, kwa aliniita akiwa akihitaji msaada wa kumsaidia baadhi ya vitu Mzize. Kwa kuna watu alikuwa anahitaji kuwaona, kuwafikia waweze kumsaidia, lakini lengo lake ilikuwa ni kumfanya kijana siku moja kuwa mchezaji bora kwa usimamizi wake, kwa sababu yule dada, kwa sababu ni mzoefu kwenye mambo ya mpira, alishaona hiyo naweza nikasema kitu alichonacho Mzize. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa anamsimamia Mzize au anamsimamia Mzize, lakini yeye ndo anamsimamia Mayele, kwa sababu hata mimi kusikia jina la Fiston Mayele kwa mara ya kwanza kabla hajaja Yanga ilikuwa ni kwake yeye Yasmin akisema kuna mchezaji mmoja Yanga anakuja, ndio na mimi nazungumza naye. Kwa hiyo ni mtu ambaye usimamizi wake unaonekana una kitu.
Usimamizi wake ingawa ni dada au ni mama, ana maneno nafikiri ya kuzungumza na wachezaji. Unajua wachezaji kama binadamu, kuna kipindi wanakata tamaa, kuna kipindi wanakosa wanachokihitaji, wanakuwa sio kawaida, lakini kuna kipindi wanapokipata kitu huenda saa zingine naweza nikasema wanahemka. Kipindi wachezaji wanaharibikiwa ni kipindi ambacho wamefanikiwa sana. Nafikiri kuwa karibu na yule dada kama msimamizi wao au kama meneja, naamini pia imekuwa ni na mchango mkubwa kwao. Kwa hiyo pia tumpongeze Yasmin kuwa na wachezaji anawasimamia wawili wanafanikiwa kuchukua tuzo za CAF ambao sio jambo dogo.
Lakini Young Africans wao hawamtambui Yasmin kwenye usimamizi wa Clement Mzize kwa mujibu wao Young Africans.
Unajua, unazungumzia wakala, unazungumzia meneja, kadhalika na kadhalika. Lionel Messi wakati anatoka Argentina kwenda Spain alikuwa na umri wa miaka 13. Msimamizi wake alikuwa ni baba yake na ndio amekuwa msimamizi wake mpaka leo. Hadi leo baba yake Messi sio wakala wa FIFA, lakini ndio amekuwa msimamizi wa Messi. Wanazungumzia wakala, lakini meneja anaweza akawa Yasmini, msimamizi kama mzazi anaweza kawa Yasmini. Wanaweza wasimtambue kwa maneno ya barabarani au huku kutuambia sisi, lakini waambie mara ngapi wamekutana naye, wamekaa naye kujadiliana masuala ya Mayele au ya Mzize. Na ndio maana kipindi fulani mimi nilikuwa nikisema kwamba Mayele ni mchezaji wa mkopo, pia watu wanakasirika, lakini uhalisia ndio ulikuwa huo na ukweli ndio ulikuwa huo, na mwisho imeonekana ndio ukweli ndio ulikuwa huo. Kwa hiyo unaona sasa hivi siku ya mwisho utakuja kuona tu ukweli kwamba anayemsimamia Mzize na Mayele ni Yasmini, itakuwa ndio hivyo, kwa sababu hata Mayele alivyokwenda kusaini mkataba wake na Pyramid, mtu aliyeondoka naye hapa alikuwa ni Yasmini, ndio huyo ndio msimamizi wake, na wanasema mwanzo tusikia bana sisi hatumtambui. Kwa hiyo hizi hadithi sisi tuziache na siasa za mpira tuziache, lakini huo ndio uhalisia, na kumpongeza Yasmini wala sio dhambi, kama ambavyo nimewapongeza Yanga, kwa sababu mtu anapofanya vizuri kwenye kitu chake ni vizuri wakati mwingine uka appreciate. Usitake kwenye kitu kimoja tu au kwenye kitu fulani ukasema kwamba mimi ni mimi peke yangu nimefanya. Kwenye makuzi ya mtu wanapita watu wengi sana. Mimi mfano kuna watu nimewakuza, na nikisema bwana huyu mimi ni kati ya watu niliowakuza, sisemi mimi peke yangu nimemkuza, kwa sababu wakati mimi namkuza kwa maana ya kazi, kumuelekeza, pia kuna watu wengine walikuwa kwa akatokea mtu mwingine akasema hata na mimi huyu nilimsimamia. Anaweza akawa na sahihi, kwa sababu mtu anaweza akatoka hapa akaenda hapa, akatoka hapa akaenda hapa, ni vitu ambavyo vinawezekana tu. Kwa hiyo tumpongeze Yasmini, tuwapongeze Yanga, lakini nimpongeze tena Mayele. Nataka kuizungumzia Mayele kwa sababu nikiwa safarini nilikutana na Mayele na mtu mmoja ambaye okay, nilikuwa sitaki kusema lakini ni mshikaji wangu Wane Bisaka. Sasa tulivyokutana na mimi nilikuwa Bisaka alipofika akawa amenipigia simu bana, njoo huku tuzungumze. Kwa sababu wakati nazungumza naye Mayele akaje pale. Sasa mimi unajua usijui uzee, nilikuwa nishasahau kama Bisaka yuko Kongo. Sasa huyu anaenda wapi? Akaambia sasa huyu si anacheza wewe kwa wapi? Kwamba ameenda Kongo si nani nani. Sasa tunataniana pale wote. Mimi nikamwambia Mayele, ninaamini kama nilivyokuambia kwenye fainali utafunga. Na hii maana kwa wanakwenda wao kwenda kucheza Super Cup. Nikamwambia kwenye Super Cup wewe ndio unaenda kuwa top na lazima ufunge. Na kweli akafunga. Kwa hiyo mimi I am very happy kwa Mayele kwa sababu to be honest, and the guy ni yule mtu amefocus sana. Na mimi ninaona Mayele anaenda mbali. Na nimepata taarifa tayari Ahly wameweka, ambia mwandishi mmoja wa Egypt rafiki yangu kwamba wameweka dola milioni 7 kumtaka Mayele. Lakini Mayele ana ofa nyingi, na ukizungumza naye kwa mazungumzo ya kawaida tunaonekana ni mtu ambaye anatamani kwenda mbali zaidi, labda aondoke Egypt. Ingawa mimi ningetamani kumuona anabaki Afrika hata misimu hii na akipige timu kama Ahly hivi. Kwa hiyo nimtakie kila la heri na niseme ni mtu ambaye kwa kweli naamini kama watu wanamfuatilia watakuwa wanajifunza mambo mengi sana.
Jembe, wananchi Young Africans kuelekea katika mchezo wao wa klabu bingwa dhidi ya AS FAR Rabat wametambulisha jezi zao, lakini tayari kikosi kipo Zanzibar, uwanja wa Amani pale, wenyewe wameita jina la Guantanamo Bay kwa sababu ya kufanya kufuru ya kuhakikisha wanachukua alama tatu za kwanza kwenye grupu yao ili kujiweka kwenye mazingira mazuri. Unazungumzaje kwanza uzinduzi wa jezi za Yanga, lakini pia kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga na FAR Rabat?
Sasa samahani kidogo, kwa nini wameita Guantanamo Bay?
Guantanamo si kwani hujaona ile movie ya Guantanamo?
Guantanamo ilikuwa gereza.
Ehe. Kwa Guantanamo ule mtu akiingia sasa unasikia milio tu, mtu analia hapo hajulikani wapi ameenda. Asubuhi tu maisha mengine yanaendelea.
Ukilizwa unaouliza wenzako.
Sasa sio maskari, askari analizwa vipi?
Okay. Sasa Kwanza mi niseme jezi umesemea. Jezi wametoa jezi za Yanga